Timu 24 jijini Dar es Salaam zinatarajiwa kuchuana katika mashindano ya mpira wa pete ya Samia Netball Cup kwa mwaka 2025 katika viwanja vya Magomeni Garden. Taarifa ya Mohamed Sukuzi inaeleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Twende na Mama Sports Promotion ndugu Kasim Ahmad ameeleza kuwa malengo ya kuanzisha mashindano hayo ni kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza michezo.
Tumekuja kufanya uzinduzi wa Samia Netball Cup 2025 kwa timu takriban 24 za netball ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano yetu haya yameshirikisha vilabu mbalimbali vikiwepo timu za mashirika ya ulinzi, magereza, JKT na timu mbalimbali, vyuo vikuu na timu za kawaida ambazo zinatoka mitaani. La lengo kubwa la mashindano haya leo kama tulivyosema ni kwamba tunakuja kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika suala zima la kuibua na kukuza vipaji. Tumeanza na football, lakini tumekumbuka kwamba kuna mama zetu hawa ambao nao wanacheza netball.
Kwa upande wa manahodha wa timu shiriki katika mashindano hayo, Priska Goriama na Margaret Adia wameahidi kuibuka mabingwa katika mashindano hayo na kuwaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kushuhudia michezo hiyo.
Tumejiandaa vizuri. Kwanza tunamshukuru Mama Samia kwa kukumbuka huu mchezo wa netball. Ametukumbuka kwa sababu huku tuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu itakayoleta ushindani na hatimaye tunategemea kuwa mabingwa.
Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kuchukua ubingwa wa Mama Samia na ninawaahidi mashabiki wangu tutafanya vizuri mpaka kufikia fainali, na kwenye kundi letu sisi tutaongoza. Mwitikio nimeona ni mwitikio mkubwa kwa sababu timu zinazoshiriki ni nyingi. Ukiangalia kwa Dar es Salaam tu timu ni nyingi, yani kwa mkoa wa Dar es Salaam zimejitokeza timu nyingi sana na wachezaji ni wengi, wapya na wale ambao sio wapya, wa zamani, wote tumejumuika hapa. Tutaonesha kitu cha utofauti.
Ni uzinduzi wa mashindano ya mpira wa pete mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanashirikisha timu 24 za mkoa huu wa Dar es Salaam katika wilaya zake zote tano zikishindana kwa ajili ya kuhakikisha ni timu gani itaibuka na ushindi, na tumeshuhudia uzinduzi huo ukizinduliwa hapa katika viwanja vya Magomeni Garden. Nikiripoti habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Ghana imekamata nafasi ya tatu.